Kwa kutujalia uzima na kuweza kukutana hapa siku hii ya leo ili kuzindua rasmi kampeni yetu hii ya Kijanisha Maisha yenye lengo la kuhamasisha na kuchochea ukuaji wa uchumi wa kijani shirikishi ambao humu ndani tumekuwa tunauishi kama IGG au Inclusive Green Growth, kwa kuzingatia nguzo kuu tatu ambazo tunaangalia. Ya kwanza, ushirikishwaji wa jamii; ya pili, utunzaji wa mazingira; na tatu, ukuaji wa kiuchumi katika kilimo biashara na katika maisha yetu ya kila siku. Kama ambavyo wote tunafahamu kwamba mwaka huu PASS sasa inatimiza miaka 23 tangu kuanzishwa kwake na serikali ya Denmark ikishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia katika miaka mitano hii iliyopita tunatambua mchango wa serikali ya Sweden katika kuhakikisha kwamba PASS inaendelea kufanya kazi yake. Na madhumuni ya PASS ni kuchochea ukuaji wa kilimo biashara kupitia upatikanaji wa mitaji na huduma za kifedha katika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na mazao ya misitu. Na tangu kuanzishwa kwake, nadhani hizi statistics naamini hasa sisi kama wafanyakazi tunazifahamu vizuri kwamba tumeshaweza kufikia biashara zaidi ya 66,000 sasa, wanufaika 3,400,000 na kutengeneza ajira mpya 2,700,000. Ndugu wadau na wafanyakazi wenzangu, katika kuhakikisha tunakuwa na kilimo endelevu, hasa kilimo biashara kinachohamasisha na kuchochea uchumi endelevu wa taifa letu, kutunza mazingira sambamba na ushirikishwaji wa kijamii, PASS Trust inatekeleza mradi wa ukuaji wa kijani shirikishi, yaani Inclusive Green Growth, ambao una malengo makubwa haya matatu. La kwanza, kwenye shughuli zetu sisi wenyewe, kuhakikisha kwamba shughuli zetu hizi zinalenga kutufikisha katika ofisi ya kijani katika kila namna ya namna tunavyofanya kazi, utumiaji wa makaratasi kwenye mambo, utumiaji wa magari, utumiaji wa nishati, umeme maofisini mwetu. La pili, kuwahusisha na kuwashirikisha wadau wetu katika mkakati huu wa kuweza kuelewa. Naamini wengi wetu tulishiriki hata mwaka jana katika kuwaelezea wadau wetu, tukizunguka nchi nzima, tukawa na mkutano na maofisa karibia 600 wa taasisi za fedha mbalimbali kuwaeleza juu ya haya. Na lengo la tatu ni kuhakikisha kwamba huduma zetu na bidhaa za PASS zinatolewa kwa kuzingatia kanuni hii, na kwa kuweza kuchochea hilo, ndio maana tukafungua guarantee hii tunaita Green Guarantee, ambayo tunatoa mpaka 80% kama dhamana. Aidha, tangu kuanza kwa mradi huu mwaka 2021 hadi sasa tumeshafikia wanufaika 516,000 ambao kati yao 71% ni wanawake ambao wameweza kufaidika na hii Green Technology Guarantee. Katika kipindi hiki chote cha utekelezaji wa mradi, pia PASS imetoa mafunzo hayo kwa maofisa wa taasisi hizi za fedha. Ndugu wadau na wafanyakazi wenzangu, naomba pia niwapongeze kwa juhudi zote ambazo tumeendelea kuzichukua kama taasisi na mmoja mmoja wetu katika kuchagiza utekelezaji wa mradi huu, ikiwa ni pamoja na kuzingatia matumizi sahihi ya rasilimali, kupunguza uchapishaji wa nyaraka, kuwekeza katika tehama katika operesheni zetu za ndani, kudhibiti matumizi ya plastiki, ushirikiano na wachakataji wa taka zetu, pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa wadau wetu ili nao wawe sehemu yetu katika kubaini na kuwezesha miradi yenye kujali uhifadhi wa mazingira kwa maendeleo endelevu ya maisha yetu na taifa letu kwa ujumla. Katika kuhakikisha tunaendelea kudumisha juhudi hizi pamoja na hatua mbalimbali ambazo tumekuwa tukizichukua, tutaendelea kuandaa semina za mafunzo mbalimbali kwa ajili yetu wenyewe kama wafanyakazi kuendelea kulifahamu hili, lakini na wadau mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba lengo hili linafikiwa na uelewa wa masuala mazima ya kukijanisha maisha yanaeleweka vizuri. Naomba nitoe wito kwetu sote kwamba tuendelee kuishi katika kanuni hizi za ukuaji wa kijani shirikishi, na pia tuongeze juhudi katika kuhamasisha wakulima wote nchini na wadau wetu wote kwenye sekta ya kilimo wafanye biashara na shughuli zao za kila siku kwa kuzingatia misingi ya ukuaji wa kijani shirikishi. Kama ambavyo tunasema kwamba hili sio swala la hapa maofisini mwetu tu. Sio kwamba nikifika ofisini basi ndio niwe kijani, lakini napokuwa mtaani, napokuwa huko nyumbani naendelea na maisha kama kawaida. Hii inahusikana na maisha yetu, ya watoto wetu, ya wajukuu na vizazi ambavyo vitakuja baada yetu, kuhakikisha kwamba tunatunza rasilimali hii ndogo tuliyopewa, na lazima ianze na mtu mmoja mmoja. Usiseme kwamba ni mimi peke yangu. Ninapenda sana kutoa huu mfano kwamba kwa nini wewe mwenyewe unaweza kuona kwamba mimi sasa mimi peke yangu tu ndo najali, wengine wasipojali hii inakuweje? Kwamba kwenye uchaguzi wa Marekani, labda mmeshanisikia, wakati George Bush anaingia, George Bush wa pili aliingia madarakani. Sasa ile ni nchi ina watu zaidi ya milioni 250, lakini kura zilizompa urais ni 337 ndio zikampa kushinda, wanasema ile state ya Florida, ndio akawa rais. Kwa hiyo kwenye watu zaidi ya milioni 200, karibia milioni 250, kura 330 tu ndio zilileta tofauti ya mtu kuwa rais wa taifa kubwa lile. Kwa hiyo wewe usione kwamba mimi niko peke yangu, mimi ndio najali mazingira, mimi ndio najali hiki. Hapana, wewe ukifanya na mwingine na mwingine, ndio wote tunakuwa tunaweza kufanya hili. Kwa hiyo kuanzia leo basi kauli yetu iwe kijanisha maisha, kijanisha maisha, ili tuhakikishe kwamba tunaweza kufikia malengo mazima ya kilimo biashara chenye uendelevu, kinacholeta tija, lakini kinatunza mazingira pamoja na kuhakikisha ushirikishwaji wa jamii husika. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza na ninaomba wote tuseme pamoja, kijanisha maisha,
Kijanisha maisha.
kijanisha maisha.
Kijanisha maisha.
Asanteni sana kunisikiliza.
Asante sana mkurugenzi.